Usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali za burudani na wasanii zinazotrendi kutokea ndani kabisa ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava bila kujali nani na nani kafanya nini.
Kwenye nafasi hiyo kubwa sana kwenye maisha yake kwa sasa, ila nikiwa kama msanii mwenzake.
Mimi kabla ya kuandika nyimbo huwa napenda sana kuwa na idea kali.
Juma na mimi tuliingia katika, lakini Juma nakupenda sana na kusikiliza sana.
Ililia sana kwa sababu ilikuwa zinapigwa nyimbo zake, na mara ya mwisho tulikuwa tumeongea kwenye.
Na hii ni time ya Entertainment Stories zinazogonga vichwa vya habari hivi sasa kutokea Tanzania. Hii ni Entertainment Stories.
Entertainment story time yake ndo hii hapa. Bwana P the MC aka P Mawenge niko naye hapa kupitia Connection Vibe ya Msasa Online. Brother, kwanza karibu, lakini pia nikupe hongera mara baada ya siku yako ya kuzaliwa. Ulifanikiwa kuachia albamu yako ya Cleo, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2019. Watu wanajiuliza mpaka hivi sasa mauzo vipi, nakala zinasemaje, lakini pia kitu gani ambacho watu wengi wafahamu kuhusiana na hii albamu yako ya Cleo.
Sina data rasmi ya kusema mpaka sasa nimeuza CD ngapi, kwa sababu unaweza kuwa unatoka unaenda kwenye resi zako tu, ghafla ukapigiwa simu, mtu akwambia nimekutumia bwana 10,000 hapo, naomba nitumie kopi yangu soft copy, unamtumia kwenye WhatsApp. Alafu umefika kwenye misele yako unakutana na mtu anakuambia bwana umetembea na CD, nimetembea, unamtolea anachukua. Unatoka tena umeingia hivi unasikia mtu kakutumia email, oya bwana nitumie CD nini kwenye email hapo, email yangu yapo hapo, afu niambie namba gani nikutumie ya pesa. Kwa wakati mwingine kukusanya data hizo zote kila wakati unasema leo 8, leo 2, leo 7, kesho ngapi, inakuwaga ngumu sana, lakini mauzo ndo yanaenda kwa namna hizo. Sina rekodi rasmi. Kitu ambacho watu hawakijui kupitia albamu ya Cleo, kwanza wanatakiwa wajue kuwa nafikiri ndo albamu yangu ya kwanza kuwa na jina linalohusiana na familia. Umeona bwana, Cleo ni jina langu, Cleo pia ni jina la binti yangu. Mimi naitwa Cleophas na binti yangu anaitwa Cleopatra. Lakini Cleo pia definition yake kwenye kamusi maana yake ni utukufu, maana yake ni ushindi. Kwa hiyo mimi neno Cleo nikalichambua kwa kila herufi na maana yake, nikatengeneza champion leading everyone, yani mshindi anayeongoza kila mtu. Kwa hiyo maana yangu ni kuwa Cleo tayari ni ushindi. Kwa mimi albamu yangu ya Cleo ni albamu ya ushindi kwenye tasnia ama career yangu ya muziki, na hilo naweza kulithibitisha kwa sababu ndio album pekee ambayo ilikuwa na hit song nyingi, kwa sababu Run DSM ambayo nimefanya na Dully Sykes na Young Killer ilikuwa hit song na ipo ndani ya Cleo. Wimbo wa Na Mimi niliofanya na Jux ulikuwa hit song, upo ndani ya album. Kwa hiyo mimi kwangu kweli ni album yenye ushindi. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu kuhusiana na album ya Cleo, lakini kuna miziki mingine mingi ambayo haikuwa release na ni mikali sana humo ndani.
Entertainment Stories.
Anaitwa P Mawenge aka P the MC kupitia Connection Vibes ya Mastori. Ya pili namvutia waya mwamba toka mitaa Morogoro, Dar es Salaam, anapiga michongo. Anaitwa Bwana Lameck Ditto. Brother, amekuwa kimya sana hivi mwanangu. Kwa watu ambao wafahamu aza mashabiki, msanii kuwa kimya bila kutoa ngoma kwa muda mrefu, impact yake ni nini mtaani?
Inategemea na msanii mwenyewe alivyoweka malengo yake. Anaweza akapata matokeo mazuri ama akapata matokeo ambayo si mazuri. Yote inategemea na plan ambazo yuko nazo. So kuna kwa watu wengine kukaa muda mrefu bila kutoa wimbo si jambo zuri katika muziki wao, lakini kuna watu wengine kukaa muda mrefu bila kutoa wimbo ni jambo zuri, lakini yote ni kutokana na plan. Kwa hiyo kutokana na plan ambazo nimeziweka na aina ya muziki naofanya. Kwa hiyo matokeo ya kukaa kimya kwa muda mrefu yanategemea na msanii husika na mipango yake, aina ya muziki anaofanya, ya kitu kama hicho.
Sawa, nakumbuka ngoma yako ya mwisho kutoa ilikuwa inaitwa Valentine. Kwa watu ambao kwa mara ya kwanza kama hawajawahi kusikia hiyo ngoma au washawahi kusikia lakini hawaelewi brother alikuwa anamaanisha nini, hebu tuambie brother kuhusiana na masuala ya Valentine.
Kitu ambacho hamkijui kuhusu Valepain, sidhani kama kuna ambacho hamkijui, vingi mnavijua. Ni kazi tu ya sanaa imefanyika, utunzi kama ambavyo ni mtunzi siku zote natunga. Wimbo umefanywa na producer Aba, ni wimbo mzuri, umeandikwa vizuri, una melody kali. Sasa sidhani kama kuna ambacho hamkijui. Haya yote mnayajua kwa sababu ndivyo huwa nafanya mimi siku zote. So hamna ambacho hamkijui kuhusu Valepain.
Entertainment Stories.
Ya mwisho leo namvutia waya mwamba toka mitaa Morogoro mji kasoro bahari, huko mitaa ya Ulanga Ulanga, Ifakara, Malinyi huko. Anaitwa Bwana Rashidi Saidi aka Bwana BRIGHT, yuko mitaa Kimara, Dar es Salaam, anawakilisha freshi. Sasa mwanangu, hujaoa mwanangu, mpaka hivi sasa umri wako umekuwa mkubwa brother. Why woi BRIGHT?
Ni muda sasa, kwa sababu naelekea uzeeni, kwa hiyo inabidi nipate familia, inabidi niingie kwenye ndoa, na sio mimi tu, na hasa na vijana wenzangu ambao wanatamani au bado hawajawaza kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo huu ni wakati wetu sisi vijana, tuachane na haya mazinaa haya, kwa sababu kuwa na kila mwanamke haina maana, ni kujichosha tu mwili. Kwa hiyo cha kufanya, tufanye maamuzi magumu, hata kama hatuna hela, inabidi tuwe na familia. Tuoe jamani, tuoe.
BRIGHT kafunga kurasa kupitia story ambayo tunazo kutokea upande wa Tanzania. Navuta pumzi leo, kuna ngoma tatu kali mpya kwa mara ya kwanza zinasikika Tanzania, Kenya, na sehemu nyingine inakuwa ni fresh kabisa. So I'll be right back. Naitwa Rashidi Mbegani.